Ni vizuri kuwafundisha watoto wako kuwa na furaha kuliko kuwa matajiri, ili watakapokuwa watu wazima wajue namna ya kutofautisha thamani ya vitu dhidi ya bei za vitu. Mtoto wa kiume aliyefundishwa vizuri kuwa na furaha kwenye maisha yake, atakapokuwa mtu mzima, atakapotaka kufanya mahusiano, hatachagua mke kwa kuangalia kwamba ana kiuno cha nyigu. Atachagua mke kwa kuangalia kwamba huyu anafaa kuwa mama wa watoto nitakaozaa. Hatachagua mke kwa kuangalia miguu ya bia, kwa sababu miguu ni chombo cha usafiri tu cha kumtoa mwanamke kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine, aka TZ11. Kwa hiyo hata angalia miguu ya bia, kwa sababu hata hivyo Karina haiwezi kuvalishwa miguu ya V8. Kwa hiyo miguu sio shida, mahali ambapo V8 inakwenda na Karina inafika tu. Haleluya. Mtoto wa kike aliyefundishwa vizuri malezi, wakati atakapofika wa kufanya uchaguzi wa mwenzi, hata angalia uhandsome, kwa sababu mwanaume sio uhandsome. Uhandsome hauliwi. Umwanaume sio uhandsome. Umwanaume ni kuwa na uwezo wa kutimiza majukumu na kusimama kwenye nafasi yako kwenye familia, watoto wakala wakashiba, mama yao akapendeza, ukaitwa baba, ukapendwa, ukaheshimika. Huo ndio wanaume, sio uhandsome.